Anaitwa Miss Hussein Shuira. Mimi ni Techno Advisor wa Mapinga Sober House iliyokuwepo hapa Mapinga, wilaya Bagamoyo, Pwani. Na shughuli zetu tunazozifanya hapa ni kusaidia waraibu wa dawa za kulevya aina zote. Nikiongelea uraibu naongelea ni wale watu wanaotumia vilevi kupitiliza. Mfano, mtu anakunywa pombe kupita kiasi, anavuta bangi kupita kiasi, anavuta heroin, cocaine na madawa mengine yote ya kulevya. Na tuna experience ya miaka mingi kufanya hizi shughuli, na almost miaka 12 sasa hivi mpaka 13. Nafikiri toka 2011 tumeanza kufanya hizi shughuli. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuisaidia jamii kuachana na utumiaji wa dawa za kulevya. Okay. Mwanzo kabisa kulikuwa kuna dhana potofu ya watu wanazungumza mitaani kwa mtu yoyote akitumia dawa za kulevya, pombe au kitu chochote hawezi kuacha. Na hiyo dhana ndio ilisababisha watu wengi kuendelea kutumia zaidi na zaidi. Kwa hiyo baada ya kuweza mimi kufanikiwa kuacha, ndipo nilipoanza kuwa convince wenzangu, na ilikuwa mfano mzuri kwao kuniona mimi niko safi, kwa sababu wengi walikuwa wananijua kipindi kile ambapo tuko nao pamoja. Kwa hiyo iliwashawishi hata wao kusema hichi kitu kweli kinawezekana, na iliwezekana watu wengi kuacha kutumia dawa. Mpaka hivi tunavyoongea ni watu wengi sana wameacha kutumia, almost hata idadi yao kwa kuwakadiria tu siwezi kuwapata wote, lakini maelfu ya watu sasa hivi wameacha kutumia dawa za kulevya kwa kupitia hizi program tunazozifanya za Sober House. Mimi nimetumia dawa heroin miaka 18 na tokea nimeacha sasa hivi na miaka 14. Pia baada ya kuacha nilifanikiwa kufanya vitu vya msingi. Cha kwanza niliweza kusaidia wenzangu kuacha kutumia. Cha pili nilitafuta mke, nimeoa, na familia na watoto, nikafanikiwa kujenga. Kwa hiyo sasa hivi naishi na familia yangu, ni familia yenye watoto watano, naendelea kuwasupport kama baba mlezi, na watu wengine pia naendelea kuwasaidia ili kuachana na hii dawa za kulevya. Hasara za kutumia madawa, nilipoteza vitu vingi. Nilipoteza kwanza uaminifu, nilipoteza mali zangu, nilipoteza ile personality yangu nilikuwa nayo kabla sijaanza kutumia. Nilikuwa kijana mmoja mzuri, naaminika, napendwa na jamii, na watu walikuwa wananitolea mfano wa kuigwa katika jamii yetu ambayo nilikuwa naishi. Lakini baada ya kuanza kutumia, zile vitu vyote vilipotea. Nilipoteza uaminifu, nilipoteza ule muonekano niliokuwa nao, heshima, kila kitu. Familia ikanitenga, marafiki wangu wa karibu wale wote wakanitenga. Nikabaki kwa mimi ni mtu wa kuishi maskani, vijiweni, basi. Maisha yangu yalikuwa yani yamefilisika kabisa. Sikuwa na chochote ambacho naweza nikajivunia kwa nimemiliki kipindi wakati natumia. Wakati tunaanza kutoa hizi huduma, tulianza kutoa kipindi tunasema wenyewe tulianza kwa wakati mgumu, kwa sababu ilikuwa ni ngumu watu kuamini kama hichi kitu tunaweza tukafanikiwa. Kwa hiyo hata yale material na ule utendaji wetu tuliufanya kwa kusukumana, yani kwa alimradi watu tuwasaidie waweze kuacha. Lakini kila miaka ikenda, sasa hivi tumeanza kuboresha huduma, kwa sababu sasa hivi tunapata watu wa aina mbalimbali na watu wameanza kuamini. Kwa hiyo sasa kutokana na ile watu wameanza kuamini kile tunachokifanya, kuna watu wanasema wako standard ya juu. Unakuta ukifanya kitu ambacho local sana, anakuwa anahitaji huduma, lakini kutokana na ule local anakuwa na sita. Kwa hiyo sasa tulichokifanya nyumba ya Mapinga tumeiboresha standard. Kwa hiyo tunaweza tukakaa na mtu aina yoyote mwenye hadhi fulani, tofauti na vile tulivyokuwa tunafanya mwanzo. Tulikuwa tunafanya kikawaida tu ambaye mtu yote anaweza akakaa, lakini sasa hivi tumeboresha thamani Ya huduma. Kwa hiyo mtu yote ambaye anahisi ana hadhi fulani anaweza akaja na hapa akakaa na akapata huduma kama huduma anazopata wengine. Huduma inataka mtu atake mwenyewe kuacha kwa hiari. Lakini kwa sasa hivi kuna changamoto moja ambayo inakuwa inatokea kwa mtu, familia inataka aache, ye mwenyewe anakuwa bado hajaamini kama ana tatizo. Kwa hiyo kunakuwa kama kuna mvutano. Kwa hiyo sasa kinachofanyika, wale ambao wanaokuja kwa hiari ni bora zaidi, lakini kwa mtu kama mwenyewe hajakuwa tayari, kinachofanyika tunashauri familia imlete. Sisi tunapokuwa naye ndio tunamuelewesha nini shida yake na tatizo lake liko wapi, aweze kukabiliana nalo. Kwa hiyo sisi tunapokea watu aina zote, kwa sababu kuna mwingine anakuwa hajui tu jinsi ya kumfahamisha ndugu yake au rafiki yake wa karibu tatizo lake lipo vipi. Anamwambia tu yale maneno ya mkato, we mlevi au we mvuta unga we. Basi yeye anahisi akimwambia vile ndo tayari anamwambia aache, we acha bwana wewe. Kumbe kuna lugha za kuongea naye yule mtu, hata kama alikuwa hana nia au alikuwa hataki, anaelewa na anakubaliana na kile unachomwambia, na kweli mnakuwepo naye na mnashirikiana naye na anaweza kuacha ile utumiaji wa dawa. Ndio maana nikasema tuna kila standard. Unajua mwanzo tulikuwa tunafikiri kitu kikuwa labda kina hadhi kubwa watu watakuwa hawaji, lakini tukaja tukagundua sisi tunakosa kuwasaidia Watanzania wenzetu. Wanapanda ndege wanaenda kusaidiwa South Africa, wanaenda Nairobi, wanaenda nchi nyingine kutokana na kutafuta ule uhazi wa eneo. Kwa hiyo uhali haijakuwa shida kwa watu ambao wanahitaji kusaidika, isipokuwa tuna kila aina ya standard. Kuna wale kama tunavyosafiri, mfano wanatoa mfano wa treni, kuna wale wa kawaida, kuna sijui second class, alafu kuna first. Kwa hiyo sisi huduma zetu tumeziweka katika mpangilio huo. Anapotaka mtu kuwa first class, basi sehemu ya kumweka first class ipo. Anapotaka mtu kuwa second class, kwa hiyo tuna sehemu ya kumweka second class ipo. Mtu anapotaka yeye third class ambayo ni sehemu ya kawaida pia zipo. Kwa hiyo sisi tunafanya huduma kwa mifumo yote ambayo mtu anahitaji.
Mimi naitwa Otto, mi ndio meneja wa kituo hiki cha Mapinga Sober House. Tunatoa huduma kwa waraibu wa aina zote, wale wanaotumia madawa ya kulevya kwa kupindukia, ikiwemo bangi, pombe, mirungi, cocaine na vilevi ama vilewesho vya aina yote kabisa. Tuko Mapinga Bagamoyo, sehemu tulivu kabisa. Tunachukua client sio wengi sana, tofauti na vituo vingine, ambapo hapa tunaweza kupata nafasi ya kuzungumza ana kwa ana na kujua maendeleo ya client vile anavyoendelea. Na shughuli hizi sifanyi peke yangu, nashirikiana na madaktari, wanasaikolojia, mapsychiatry wote ili kuweza kujua maendeleo mazuri kabisa ya wateja wetu. Kituo hiki kipo chini ya mwamvuli wa Drugs Free Tanzania, ambapo huko pia mimi ni katibu, lakini naweza kufanya kazi hizi tumekuwa tukifanya kazi hizi kwa muda mrefu zaidi ya miaka 10, 12 kama alivyotangulia kusema mwenzangu. Tumekuwa tukishirikiana sana katika kusaidia waraibu ama wateja ambao wanateseka huko mtaani. Tunatoa huduma za ana kwa ana hapa katika kituo. Pia tunaweza kutoa huduma tunapohitajika mashuleni, maofisini na katika jamii kwa ujumla. Tunaweza kwenda kuwasaidia kufikisha ujumbe huo. Huduma zetu pia ni kurudisha ama kutengeneza mahusiano bora katika jamii, katika kazi, makazini, maofisini, mashuleni. Tunatoa elimu ya ndoa, tunatoa elimu pia ya, hapo nimesahau zile elimu za kujitegemea na kujitambua, elimu za ujasiriamali. Tunafanya hapa watu elimu kazi pia, watu wakiweza kutoka waweze kuwa wafugaji bora, waweze kujifunza kazi za kuchomelea, kunyoa, ujasiriamali kwa ujumla. Lakini pia tunatoa Elimu za mahusiano bora makazini na mashuleni, elimu za ndoa na elimu zote za kuepukana na kuacha kutumia madawa ya kulevya. Kama nilivyotangulia kusema, tumekuwa katika hii sekta zaidi ya miaka 10. Naweza kusema kuwa Mapinga Sober House ni moja ya sober house bora kabisa kwa sababu inaendeshwa na watu wenye uzoefu. Lakini pia house manager sifanyi kazi peke yangu, nashirikiana na watu madaktari, wanasaikolojia na my psychiatry, na pia kwa sababu ya uchache wa watu tunaowachukua hapa ma client, hii inasaidia kufanya kituo hiki kuwa bora kwa sababu tunapata nafasi ama fursa ya kuweza kufuatilia kwa ukaribu maendeleo ya client mmoja kwa mmoja. Client uko kama ifuatavyo. Sisi usiri tumeweka kipaumbele kabisa. Hata tunapoanzia katika kufanya medical check up huwa inabaki siri kati yetu sisi na mteja na client.
Client.